Somo la leo ama maneno machache ambayo tutajifunza kutoka kwa Bwana yanasema, Bwana asema usilie tena. Haleluya! Sio wakati wa kulia tena. Uko mahali hapo umekuwa na kilio cha muda mrefu, mpaka umekiita jina kwamba ni kilio changu. Bwana anasema futa machozi, futa machozi mama, futa machozi dada, futa machozi, usilie tena. Amina, amina. Juzi mchungaji alipokuwa amenipigia simu, nilikuwa nataka niingie kuomba. Sasa kabla sijaanza kuomba, nikakutana na huu mstari unasema, zuia sauti yako usilie, ukafute machozi yako usilie tena. Nilitafakari sana, lilinipa shida. Ni nini Bwana anachosema na mimi? Anasema nisilie. Hili neno ni langu ama ni kwa ajili ya watu wengine? Lilinipa shida, nikaendelea kutafakari. Kabla sijaanza kuomba, nikajisikia nimpigie tu mchungaji simu, nimsalimie. Nilikuwa namuuliza tu hapo nyumbani naendeleaje, shughuli zako? Basi ni nzuri, afadhali umenipigia simu, nilikuwa nikupigie nikuambie kwamba Jumapili ufanye nini? Usimame. Basi nikasema sasa nitafundisha nini? Lakini hili neno la kuzuia sauti yako usilie tena imeandikwa Yeremia 31:16. Nikaona sipati ujumbe mwingine, kwa sababu nikaanza kusema sasa nitapata wapi mstari ambayo ni mwendelezo usilie tena? Lakini Bwana akaendelea kunena na mimi juu ya huu mstari, Yeremia 31 mstari wa 16. Sikia neno la Mungu asubuhi ya leo, mwana wa Mungu ulioko mahali hapa. Si wakati wa kulia tena, futa machozi yako. Haleluya. Aliyefika asome 31:16.
Nasoma dakika watatu. Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi, maana kazi yako itapata thawabu, nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana.
Bwana asema hivi, zuia sauti yako usilie, na macho yako yasitoke machozi. Umekuwa ukilia muda mrefu, machozi yamekuwa yakibubujika muda mrefu. Kwa ajili ya nini? Yamkini kuna misiba imekupata mfululizo, umeondokewa na baba, umeondokewa na mama, umeondokewa na watoto, ndugu, kaka, dada, unajiona kama mkiwa, unajiona kama mkiwa. Neno la Bwana linasema asubuhi ya leo, futa machozi yako. Yuko Yesu aliyekuja kwa ajili yetu. Yuko Yesu aliyekuja kwa ajili yetu. Haleluya. Futa machozi yako. Umekuwa ukilia kilio ambacho hakikomi. Yamkini una ajira, yamkini una kazi, maisha yamekuwa magumu, changamoto za maisha, watoto wanasumbua. Usilie tena. Haleluya. Hapa juu akasema kilio kilisikika Rama, Raheli akilia kwa sauti kwa habari ya watoto wake, na hakuwepo mtu ambaye aliweza kumtuliza Raheli. Haleluya. Hapakuwepo mtu ambaye aliweza kumtuliza Raheli. Ina maana gani? Ina maana kwamba katika maisha tunayoyapitia hapa duniani, mambo mengi tunakutana nayo, misiba ni mingi, kufiwa ni kwingi, watoto wanapoteza mwelekeo, watoto wanapoteza dira, si vile ulivyokuwa unatarajia, si vile ulivyokuwa unatazamia. Ndugu wameondoka, wamekuacha. Kaka ameondoka, amekuacha uliokuwa unamtegemea. Mama, wazazi wameondoka, wamekuacha uliokuwa unawategemea. Shule hujui kwamba kesho, leo na kesho itakuwaje, lakini Yesu anasema usilie tena. Futa machozi yako, futa machozi yako. Mungu ni Mungu anayesikia vilio. Amesema kwamba sikio lake asubuhi ya leo liko kuelekea vilio vya wenye haki, ili apate kusikia na kutenda. Haleluya, apate kusikia na kukujibu. Katika kitabu cha Kutoka 3, Kutoka 3 pale tunaona wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri, jinsi ambavyo waliteseka, jinsi ambavyo walitumikishwa katika utumwa mwingi, katika kazi ngumu, wakamlilia Bwana, walipaza sauti kwa nguvu, walilia sana, walikuwa na maumivu sana, walichoshwa na mizigo mingi, kama wewe ambavyo leo umechoshwa na mizigo mingi. Jumapili mchungaji alihubiri mahali hapa akasema kwa habari ya mizigo, mizigo ikawalemea, ikawa ni utumwa, wakakaa katika ile nyumba ya utumwa kule Misri, wakitumikishwa usiku na mchana, kulima mashamba, kufyatua matofali, kutengeneza chokaa, walitumikishwa. Wakaendelea kumlilia Bwana. Walikaa utumwani kwa muda wa miaka 400, kama ambavyo baba yao Ibrahim alijulishwa tangu mwanzo kwamba watu wako watachukuliwa utumwani kwa muda wa miaka 400. Wakakaa kule miaka 400, ina maana vilipita vizazi na vizazi wakiwa katika utumwa, wakiwa wanateseka. Na leo hii umekuwa katika utumwa, sielewi ni utumwa gani ambao umekukamata. Yamkini ni utumwa wa magonjwa, yamkini ni tabu na shida, yamkini ni utumwa wa umaskini na ufukara. Huoni mbele, unaona ukiwa mbele, unaona giza mbele, unaona utupu, huoni nuru. Asubuhi ya leo Bwana anasema nuru imekuja duniani kwa ajili yako. Haleluya! Futa machozi, usiendelee kulia tena. Kwa ajili yetu Yesu amekuja duniani. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Kwa ajili yako na mimi Yesu yupo kuondoa mizigo, kuondoa machozi, kutuondolea huzuni, kutuondolea machungu ambayo umekuwa ukitembea nayo muda mrefu. Haleluya! Futa machozi, usilie tena. Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka 9.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, nami nayajua maumivu yao.
Haleluya.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Amen.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona mateso ambayo Wamisri wanawatesa.
Hapo hapo. Yes. Yes. Hata mateso ambayo Wamisri walikuwa wanawatesa, Bwana akasema nimeyaona. Kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao, anamwambia Musa. Kilio cha Israeli kiliwafikia kilimfikia Mungu patakatifu mbinguni alipo. Kilio chao, mateso yao, huzuni yao, jinsi ambavyo walikuwa wanatumikishwa katika utumwa. Ukisoma mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao. Hakika Bwana ameyaona mateso yako. Neno hili liseme na wewe asubuhi ya leo kwamba Bwana ameyaona mateso yako. Bwana amekiona kilio chako. Bwana ameona huzuni wako. Bwana ameiona taabu zako. Yamkini umetaabika kwa kitambo kirefu, umeteseka kwa muda mrefu, unaona kama giza na utupu, lakini Bwana amekisikia kilio chako asubuhi ya leo. Futa machozi. Haleluya. Amekiona kilio chako na ameshuka ili kukusaidia, na ameshuka ili kukuondoa kwenye hiyo shida. Ni wewe uwe tayari, weka moyo wako wazi, weka moyo, fungua moyo wako ili Bwana aweze kuondoa hayo ambayo yamekuwa ni magumu katika maisha yako. Yamkini umetafuta kazi, upati kazi, Bwana amekuja asubuhi ya leo kukufuta machozi. Yamkini ni matatizo katika ndoa yamekuwa ya muda mrefu, yanakwenda siku kwa siku, na kadri siku zinavyokwenda mateso kwenye ndoa yanakuwa mazito, yanakuwa magumu, mambo yanakuwa magumu. Bwana ameshuka leo kukuondolea machozi. Bwana amekuja leo kufuta machozi yako. Bwana amekuja leo kukutoa kwenye huo utumwa. Bwana amekuja leo kukutoa kwenye hiyo huzuni. Bwana amekuja leo kukutoa kwenye hiyo shida. Ni wewe uko tayari kuondoka kwenye hayo mateso? Haleluya. Haleluya.
Kumbuka Bwana amekuja kwa ajili yako. Kumbuka Yesu alikuja kwa ajili yako. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Isaya 61, kwa maana Bwana amenitia mafuta ili kuwafungua wote waliao katika Sayuni. Haleluya! Wako watu wanaolia mahali hapa katika Sayuni, wapo watu wanaolia mahali hapa kanisani, wamekuwa na vilio vya muda mrefu, lakini Bwana amekuja kukutoa mahali hapo siku ya leo. Asubuhi ya leo Bwana amekuja kwa ajili yako. Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu alipokuja duniani alikuja na sauti hii akisema, tazama Roho wa Bwana yu juu yangu. Isaya 61:1.
Isaya 61:1. Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, nao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Haleluya. Endelea.
Kuutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Kuwaagiza hao waliao Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, ili Bwana atukuzwe.
Ili Bwana atukuzwe. Roho wa Bwana, Yesu alipokuja duniani akatamka maneno haya ya kwamba tazama Roho wa Bwana yu juu yangu, nimekuja ili kuyaondoa machozi yako, nimekuja ili kukufungua, nimekuja ili kuwafungua wote waliofungwa, waliotekwa kuwa mateka, nimekuja kuwatoa katika huo uteka, nimekuja kuwatoa kwenye mawindo, nimekuja kuwatoa kwenye umaskini, nimekuja kuwatoa kwenye tabu na shida na vifungo vya kuzimu vinavyokutesa, nimekuja kukutoa kwenye huo ugonjwa, kwenye hayo mateso ulionayo, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Ni wakati uliokubalika kwa ajili yako, ni jubilei ya Bwana kwa ajili yako, ni jubilei ya Bwana kwa ajili yako. Mwambie Bwana, imefika wakati sasa, ni wakati uliokubalika kwa ajili yangu, kutoka katika hii shida, kutoka katika hii mateso, kutoka katika hii tabu, kutoka katika hii huzuni. E Bwana, niondoe. Haleluya! Ni wakati wako wa kufuta machozi. Umeteseka vya kutosha, umekaa katika hali ya utumwa vya kutosha. Wana wa Israeli walipolia, Bwana alisikia kilio chao, akashuka sasa akasema, kilio chenu kimenifikia mbinguni nilipo, nimeyaona machozi yenu, nimeyaona mateso yenu, nimeyaona tabu zenu, nimeona shida zenu, nimeona huzuni zenu. Bwana ameona huzuni yako, Bwana ameona huzuni yako mama, Bwana ameona huzuni yako baba, Bwana ameona huzuni yako kijana. Ameshuka, amekuja kwa ajili yetu, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu. Yesu anatangaza akisema, tazama Roho wa Bwana ni yu juu yangu, nimekuja ili kuwafungua wanaoteseka, walioko gerezani kuwatoa kwenye vifungo, walioko gerezani kuwatoa kwenye gereza, nao waliao kwenye Sayuni, nao waliao Sayuni, wanaolia kanisani siku kwa siku wakiomboleza. Bwana amekuja kukuvua hilo taji la majivu, ili akuvike vazi la furaha, ili akuvike moyo wa mashangilio, ili akuvike, akutoe kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti, ili akuvike furaha. Yeye anageuza furaha kilio kuwa furaha, yeye anageuza misiba kuwa furaha, yeye anageuza huzuni kuwa kicheko, yeye anageuza huzuni kuwa mashangilio. Haleluya! Hebu mtukuze Bwana kwa sababu kazi aliyokuja kuifanya duniani ni kukukomboa na kukutoa mahali hapo ulipo, ni kukukomboa na kukutoa mahali ambapo adui amekufanya mateka, amekufanya mateka, amekutika mizigo mikubwa, kama ambavyo neno la Mungu Jumapili lilisema, hiyo mizigo leo natakiwa Bwana akutwalie ili akufute machozi, akuondolee hicho kilio ulicho nacho. Si wakati wa kulia tena mama, si wakati wa kulia tena baba. Inuka uangaze, inuka uangaze, kwa maana nuru ya Bwana asubuhi ya leo imekujilia. Haleluya. Orabashanda rabasika rika rabasika rabakuria inda ramasika rabakuria oria mashanda rabasika. Ni wakati uliokubalika na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao Waliao, kuwatangazia hao walioko Sayuni kupewa taji ya maua badala ya taji ya majivu. Umevaa taji ambayo ni taji ya huzuni, umelifanya kama vazi lako. Huo ugonjwa umekuwa ni taji kwako, hiyo presha imekuwa ni taji kwako, hiyo kisukari imekuwa ni taji la majivu kwako, imekuwa ni huzuni, umelikumbatia, limekuwa kama vazi lako, unatakiwa ulivue. Bartolomeo alifika mahali akavua lile vazi akalitupa. Haleluya!
Amen.
Akatupa vazi, akamwendea Yesu kwa mashangilio. Kilio Bartolomeo kwa sekunde chache akabadilishwa kuwa mtu mwingine. Alikuwa kipofu akawa mzima, akaona.
Amen.
Haleluya! Asubuhi ya leo nataka Bwana akufanyie nini? Bartolomeo alipotupa lile vazi akaruka akamwendea Bwana. Umevaa vazi ambalo sio kwa muda mrefu, umekuwa kama Bartolomeo, umeridhika na maisha ulionayo. Bartolomeo alijua maisha ni kukaa pale barabarani na kuendelea kuomba, kipofu maskini nisaidie. Alijua ndiyo maisha. Kuna maisha ambayo unayaishi ambayo sio mpango wa Bwana uishi maisha hayo. Unatakiwa kuvua hilo vazi. Umejivika vazi ambalo sio. Yesu asubuhi ya leo amekuja kukuondolea hiyo taji ya majivu. Anakuondolea hilo vazi. Haleluya. Zaburi 84. Zaburi 84 mstari wa 6. Zaburi 84 mstari wa 6.
Zaburi 84 mstari wa 6 unasema, wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemichemi, naam mvua ya vuli hulivika baraka.
Haleluya. Yes. Wakipita katika bonde la vilio, Bwana ulifanya kuwa chemchemi. Haleluya. Bwana anageuza mahali pa kilio kuwa furaha. Bwana ulivika furaha. Sijui uko kwenye bonde gani, sijui uko kwenye majaribu gani, sijui uko katika mateso gani. Bwana akakuvike furaha mahali hapo unapopitia. Anasema jaribu, furahini mnapoingia majaribuni, kwa sababu jaribu kazi yake huleta, ujenga kitu ndani ya moyo, huleta furaha, huleta uvumilivu. Hiyo ndio kazi ya jaribu. Kwa hiyo furahi unapoingia katika bonde la vilio. Bwana huwa anageuza bonde la vilio kuwa furaha na inakuwa ni ushuhuda. Hata unapoeleza wenzako kwamba nilipita kwenye bonde fulani, nilipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana alinivusha. Haleluya. Bwana anageuza hapo hapo kuwa furaha. Bwana anageuza kilio kuwa kicheko. Haleluya. Asubuhi ya leo unapita kwenye bonde gani? Bwana anaweza kugeuza kuwa furaha kwako na iwe ushuhuda kwa wengine pia. Haleluya. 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 Bwana yupo kukujaza furaha, yupo kukujaza kicheko. Tukiangalia katika Nyakati 2, Yehoshafati alivyolia sana. Nyakati 2 mstari wa 20. Mlango wa 20. Hapa tunamkuta Yehoshafati mfalme wa Yuda. Yehoshafati, maadui waliinuka juu yake, makabila kama matatu, mataifa kama matatu. Walikuwa ni wana wa Amon na wana wa Moabu na wana wa Wameo. Wakamjia Yehoshafati ili apigane naye. Taifa lile likamjia Yehoshafati ili kufanya vita nao. Lakini Yehoshafati alikuwa kwa kawaida kama mtu, alikuwa ana nguvu za kuliweza lile kabila ama yale makabila, maana walikuwa ni wengi. Yehoshafati alichokifanya, Alitangaza mbiu watu kufunga katika Yuda ili wamtafute Bwana katika hili. Haleluya.
Amen.
Katika kutoka miji mbalimbali wamtafute Bwana katika hili. Ndipo Bwana akawajibu akawaambia, msiogope wala msifadhaike. Kwenye mstari wa 15, 20 mstari wa 15. Nyakati wa pili.
Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15 nasema, akasema na Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni enyi Yuda wote mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana akwambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu.
Aha. Amina. Hapa tunaona kwamba Mungu anawatia moyo akisema kwamba msiogope kwa ajili ya jeshi kubwa hili. Ina maana jeshi lile lilikuwa kubwa mno, kubwa mno, na Mungu akisema jeshi kubwa hili ni jeshi kubwa haswa. Akasema kwamba msiogope, kwani vita si vya Bwana, vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali vita ni vya Mungu. Pako mahali pengine unafanya vita mwenyewe. Pako mahali pengine unatumia akili zako, unajiumiza tu. Pako mahali pengine unapitia, unatumia nguvu zako. Yehoshafati alivyoona lile jeshi kubwa na yale makabila na yale mataifa yamemwinukia, aligeuka akamtafuta Bwana, akatangaza kwamba kabila zote za Yuda zimtafute Bwana. Wakanyenyekea wakamtafuta Bwana. Bwana akawajibu akasema, msiogope. Mahali hapo unapopitia ndugu, usiogope. Usiliangalie kwamba tatizo ni kubwa ama lina mnara kiasi gani, usiogope. Haleluya. Hivyo vita sio vya kwako. Umekataliwa katika jamii unayoishi, umekataliwa katika familia, usiogope. Haleluya. Usiogope. Bwana anasema hivyo vita si vyako, hivyo vita ni vya Bwana. Bwana anashuka mwenyewe kupigana vita. Haleluya. Akawaambia, hutatakiwa kupigana vita wewe Yehoshafati. Una nguvu ya kupigana vita na hao watu. Una nguvu wala una silaha za kutosha kupigana vita na hao watu. Kuna mambo mengine una uwezo wala ujuzi wa kulitatua hilo tatizo. Una uwezo wala ujuzi wala utaalamu wowote wewe Yehoshafati. Unajitaabisha bure.
Amen.
Haleluya. Simama, jipangeni. Simameni. Haleluya. Mtauona wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Amen. Kuna mahali pengine tunatakiwa kunyamaza kimya. Hutakiwi kujibizana na jirani zako. Na unatafuta nini? Mimi huwa nasema natafuta nini? Yaani hakuna sababu. Mtu anakuja anakutafuta na kuchokonoa, lakini hakuna sababu. Mimi nilipookoka nilipata mazomeo. Hey! Nilikuwa pale mtaani kama niko mimi kama mimi, lakini mbona mwambia Yesu niko pamoja na wewe. Wewe mtu anakufuata kabisa anakuambia hao watoto wako unawaimbisha imbisha hivi watakuja kutangatanga, hawataeleweka. Huko kwenye hizo dini unazokimbilia kimbilia kwenye hiyo dini. Yaani unatia hata huruma. Mwingine alikuja, wamefunga safari kabisa, wamama wasomi wana hekima zao, wakanifuata ofisini, wakaniambia wewe utabaki tu na vyeti vya ubatizo vya watoto. Sio vya ubatizo, vya kuzaliwa, zile kadi za kliniki. Nikasema moyoni kama anazijua nilivyozitunza vizuri. Lakini niliona hii vita ni ya Bwana. Mpaka wanadiriki kuja kuniambia hivi, yaani hii vita ni kali. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya, kwa sababu mwanadamu anapotamka hivyo, ujue kwamba hiyo vita ni kali. Yaani walikuwa wananishangaa kwamba umeingia kwenye huo wokovu, utabaki na mume atakuacha, utabaki hivyo kama ulivyo. Nilisimama na Mungu, sikuyumbishwa na mwanadamu. Hapa Mungu Anasema simameni, jipangeni. Nilijipanga kisawasawa, nikajua hapa nikienda na ule ulokole unaitwa ulokole, kinakula kwao. Wataninyoshea mkono, watasema walokole kumbe huwa wanashindwa. Tulimwambia kwamba atashindwa. Sasa mimi nataka Yesu wangu ajitetee mwenyewe. Haleluya. Yesu Mungu akasema hamtahitaji kupigana vita. Niliviona vile vita, wananizomea, wananisema, wanakwambia utabaki na kadi za kliniki. Mwingine anakuja anakwambia watoto watakuwa tangatanga. Nilijipanga na Yesu ili niuone wokovu wa Bwana, na Mungu hakuniacha. Nilimwona Mungu akinitetea, nilimwona Mungu akinipigania. Mimi niliendelea kufanya shughuli zangu kama mama ndani ya familia, sikufanya mambo ya kifichoficho. Tuliendelea kuendelea na maendeleo. Anasema hey, anafanya na yule mwanaume hivi atamwacha. Mimi najua tu mimi huyu ni mume wangu, Bwana amenipa. Amina. Vitu vingine anavyofanya huko nje mimi sivijui, lakini najua huyu ndiye mume wangu, Bwana amenipa. Kwa hiyo sikuwa na zile, wengine wananifuata hata wanaotoka kanisani kabisa, wewe anza kujenga vya kwako mwenyewe kwa siri, nyumba yako mwenyewe kwa siri. Hivi nilikuwa naangalia nasema hivi, hii story mbona haipandi kwangu? Alafu nikijenga kwa siri inakuwaje? Akija kujua inakuwaje? Nilikuwa napuuzia. Mungu akinipa anachonipa napeleka mezani, Baba kimekuja hiki hapa. Sikuficha kitu chochote. Nilijua Mungu yuko upande wangu, na hao watoto Mungu ametupa ni kwa ajili yetu mimi na yeye. Kama ana njia zake, shauri zake. Hivi vita sitaweza kupigana mimi, Bwana ndiye atakayepigana. Matokeo yake sasa, kilichowapata wale waliokuwa wananifuata, wananizomea. Nilisimama peke yangu, nilikuwa nazomewa. Unajua kuzomewa? Hey, ni sasa hivi napewa heshima. Kumbe heshima huwe narudi. Bwana anageuza bonde la vilio kuwa bonde la vicheko. Anakuvua vazi la machungu, anakuvika mashangilio. Akanivua lile vazi, Bwana akanivika mashangilio. Iliyotokea, watoto hao sijui hata walipo. Mungu awasaidie kwa walipo. Waliokuja kusema mimi nitabaki na vyeti vya watoto, ndoa sijui, waume zao niliokuwa na wajua walioa wakawatelekeza wao, walitelekezwa matokeo yake. Unaona, wengine wamekuja kurudi wananiomba, Mama Devi, naomba niombee kwa ajili ya watoto wangu. Mwingine amediriki kunifuata akaniambia, mbona umewapanga watoto wako vizuri sana? Namwambia sio mimi, ni Mungu. Lakini mazomeo yalikuwa sio ya kawaida. Hata kama wajaja kanisani, huwa nasema Mungu walinde huko huko walipo, utawaleta kanisani kwa wakati wake. Lakini kama ni kulia mbele za Mungu, nilijipanga kisawasawa, nikalia, nikakubali kuibeba aibu kwa ajili ya Yesu ili nimpate Yesu. Nikakubali kutukana ili nimbebe Yesu. Nikakubali kutengwa na kila mtu ili nimbebe Yesu. Amina. Usiogope, mahali ulipo ni mahali sahihi. Umekuja kwa Yesu, uko mahali sahihi. Usiogope vitisho vya au watishao kwa maneno mengi ya kejeli. Hizo kejeli ni za kitambo kidogo tu. Hivyo vyote ni vya kitambo kidogo tu. Mwisho wake watakuja kukuona kama mfalme. Ndivyo Mungu huwa anageuza maisha unayoyapitia leo, magumu unayoyapitia leo, Mungu huwa anageuza. Huwezi kukaa hapo hapo, mtu wa Mungu. Amina. Hapa tulipo leo sipo tulipoanzia. Tulianzia maisha magumu yenye shida, yenye tabu. Mama Msomba anasema wax alikuwa ijua, akaenda kwa jirani yake, wanapomsindikiza waliona kitenge alichokivaa, ilibidi mmoja arudi akampe kanga nguo ya kuvaa kwenda msibani. Maisha haya nilionayo leo sivyo tulikuwa tukivaa kiatu, ukipata kimtumba hapo utatembea nacho mpaka soli itatoboka.
Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha. Hata kutengeneza atakubadilisha. Kinachotakiwa hapa, Yehoshafati aliambiwa nini? Simama, simameni, mtauona wokovu wa Bwana. Jipangeni. Neno la Mungu hapa linasema jipangeni. Kinachotakiwa ni wewe kujipanga katika mstari wa Bwana. Jipange sawasawa dada, jipange sawasawa baba. Kama ni mchumba dada, atakuja tu, atakuja tu. Jipange sawasawa na Mungu. Haleluya! Simama na Mungu. Kwa Mungu akawii wala achelewi. Siku moja kwake ni sawasawa na miaka alfu. Miaka alfu kwake ni sawasawa na siku moja. Mungu achelewi wala akawii. Anapokawia kuna kitu anaendelea kukufundisha. Ajapokawia atakuja tu. Amen. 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 Acha kusimama mguu mmoja nje, mguu mmoja ndani. Kwa Yesu unatakiwa usimame. Kama unataka kupigania, kutetee, akutendee yaliyo mema. Kwa Yesu unatakiwa ujipange. Sio Yesu unampenda huku ya dunia unayapenda. Yesu unampenda huku ya ulimwengu unayapenda. Haki ya kweli kwenye huo mzigo utaendelea kucheza naye. Naye machozi utaendelea kulia. Utaona wenzako wanafutwa machozi wanashangilia. Wanafutwa machozi wanashangilia. Unasema sasa kwa nini mimi Yesu anisikii? Hebu jipange. Yeye amekuja kufuta machozi. Na amekuja kufuta machozi kwa yule aliye tayari kufutwa machozi. Orabashanda rabasika rabakuria, oria masika rabakuria rabasaya. Akasema wala msifadhaike, kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Haleluya, haleluya. Bwana alikuwa pamoja naye, Bwana alikuwa pamoja nao. Akawaambia msifadhaike, usifadhaike juu ya mambo unayoyapitia, usitetemeke juu ya mambo unayopitia. Usiogope vitisho vya majirani, vitisho vya marafiki, vitisho vya majamaa. Ndugu wanaweza wakakutenga kwa sababu umekuja kwa Yesu. Usiogope, umekuja mahali sahihi. Yesu ni kila kitu kwako. Yeye ndiye mtoshelezi wa kila unachokitaka. Haleluya. Ukienda ule mstari wa 22, Yesu akasema mjipange. Walipojipanga nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu yao, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seira walikuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Amen. Walipojipanga wakakaa kwa Yesu, wakaanza kusifu, wakaanza kumhimidi Bwana, wakaanza kumtukuza Bwana, wakaanza kumshangilia Bwana. Bwana akaachilia jeshi la malaika. Amen. Likashuka kuja kupigana ile vita. Vita unayopitia si vita yako, ni ya Bwana. Nilishawahi kupitia vita moja hiyo. Hiyo vita Bwana aliingilia kati mwenyewe. Amen. Niliugua. Nikajitambua hapa adui kanitumia majeshi. Na yale majeshi nilikuwa nikilala hivi ninaweweseka. Yaani inakuwa kama akili inachukuliwa, ninaweweseka. Nikija kupata fahamu namkuta mwanangu Sofia yuko analia. Anasema mamangu umekuwaje? Mamangu umekuwaje? Yaani kama kichaa. Yaani ile haikuwa malaria, kama ni majeshi nilitumiwa. Nikaenda hospitali. Yaani ilinianza tu ghafla pale kazini. Nimejisikia tu tayari kama hali naona kizunguzungu, naona miti inatembea, kila kitu kinatembea, hali ambayo sielewi. Nikaenda nikanywa maji. Nikaenda kwa daktari, kanipa dawa, nikarudi nyumbani kupumzika. Nikaa, nikasema sasa hapa natakiwa kujipanga. Ninajielewa kabisa, naweweseka, nakosa fahamu, na saa zingine nafanya vitu ambavyo sivyo. Lakini mtu mwingine ambaye hayuko karibu na mimi hawezi akaelewa. Ile hali ikiisha na narudi hali ya kawaida. Kasema hapa nijipange.
Huyo ni shetani mwenyewe amekuja kama alivyo. Hapa nijipange. Nikajipanga. Bahati nzuri sana nikatokea neema kazini. Siku hizo hizo hali hiyo hiyo inanipata, inatoweka, inanipata, inatoweka. Sasa kule hawakujua kwamba nina hali gani. Nikaambiwa natakiwa kwenda Songea kwenye semina fulani. Nikasema hapa hapa naenda nachukua gesti, chumba changu mwenyewe, sikai na rafiki yeyote. Maana tulikuwa tukifika mahali unachukua rafiki mnakaa naye kwa sababu ili kubana matumizi. Kwa hiyo kama nimeenda na wadada ama wamama mnakaa chumba kimoja. Nikasema hapa no, no, no. Hii vita sio ya kawaida. Yesu amenileta Songea kwa kusudi lake. Nilijipanga, nilianza kuimba, nilianza kusifu. Yaani tumefika Songea jioni, mimi chumba changu hicho, weka mlango, weka funga. Niliimba ni Bwana wa vita ule wimbo, niliimba ni Bwana wa vita ule wimbo, niliimba. Kumbuka chakula cha kwenye semina kilivyo kizuri. Siku tatu sikula kuku wa mtu wala karanga zao wala vitamu vyao, niliviweka pembeni. Tulikuwa tunapikiwa vizuri. Siku tatu niko Songea, nikasema hizi siku nataka nimuone Bwana. Wenzangu tukitoka kule saa ngapi? Mimi chumbani. Tunatoka semina labda saa 9, mimi chumbani. Ni mpaka asubuhi. Bwana wa vita, Bwana wa vita, Bwana wa vita. Bwana alivyonitokea. Kwanza niliona siku ya kwanza majeshi yanatoka upande fulani katika manispaa ya Iringa. Aha. Ndio majeshi yenyewe, yani wale wanaonishambulia. Hivi ndio jeshi lenyewe lilivyo kubwa vile. Mungu. Nikaendelea kuimba Bwana wa vita. Huo wimbo hautoki kinywani. Waliambiwa imbeni. Si waliambiwa imbeni hapo? Niliimba Bwana wa vita, Bwana wa vita, wewe ni Bwana wa vita. Na Yesu ndiye Bwana wa vita, Bwana wa vita. Ninaimba chumbani, ninashangilia, ninaruka. Na mahali yani hutakiwi kuomboleza tena. Baada ya muda ninaendelea kuwepo Songea na maombi yangu. Nilishuka jeshi la mbinguni. Unalisikia? Live naliona kwa macho. Maono sio maono, ndoto sio ndoto. Yaani sikuelewa ile hali, nashindwaga kuieleza mpaka leo. Ila mimi nimekalishwa juu ya kilima fulani hivi. Bwana, Bwana, kumbe jeshi la mbinguni hivi vyeo jemedari, sijui kanali, sijui nani, sijui hivi vyeo vyote kule mbinguni vipo. Wale malaika wapo. Yaani apande nani, yaani vyote zile nyota ziko vile vyeo wamevalishwa majemedari. Walishuka majemedari wa vita, alishuka kapteni, walishuka na silaha za vita. Niliona zile silaha zilikuwa za kawaida. Haleluya. Niliona zilipiga, zinatoka, sijui niseme ni mashine gani, sijui niseme ni aina gani, japokuwa na mimi nilikuwa nilishaenda jeshini na nilijua kupiga, kushika silaha, lakini zile za kwao zilikuwa zinapiga ti, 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 ti. Nilibaki mimi kilimani niko haleluya, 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 asante Yesu. Piga, piga, piga. Walipigwa, walipigwa na lile jeshi lilikuwa kubwa lililokuwa limenivamia. Kuanzia pale vita iliisha, haikurudi tena. Kumbe unatakiwa kujipanga, unatakiwa kujipanga dada, unatakiwa kujipanga baba. Jipange, simama sawa sawa. Unapojipanga ukasimama sawa sawa, Yesu hatakuacha wewe ushambuliwe. Atashuka mwenyewe kama alivyoshuka wakati wa Yehoshafati, wakapigwa. Haleluya. Yeye Yehoshafati alisimama, wakasifu na kuimba, jeshi la mbinguni likashuka. Haleluya. Tunaona sasa jinsi ambavyo yaliyotokea, wakateka nyara. Haleluya. Wale adui wa Yehoshafati wakakimbia. Yehoshafati wakaingia. Watapigwa adui zako hata katika mji wao wenyewe, hata katika nchi yao wenyewe. Walitandikwa huko huko. Huko huko wanatandikiwa huko huko. Kuna mstari mmoja nilisoma kwamba adui zako Huko utawapigia huko huko kwenye miji yao. Amina. Utawagaragazia huko huko. Amina. Jina la Yesu tulilolibeba ni jina kubwa sana. Acha kulialia. Acha kukata tamaa.
Amen.
Leo tunakatishwa tamaa na wachawi. Hivi ni vitu vidogo sana. Jirani yangu mchawi ndio anakukatisha tamaa. Simama, jipange sawa sawa, utamwona Bwana. Haleluya. Tunaona hata siku ya nne wakakusanyika, mstari wa 26, katika bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahali pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Haleluya. Utaitwa mbarikiwa hata sasa. Bonde la machozi, bonde la huzuni, bonde la vilio, Bwana akaligeuza kuwa bonde la baraka. Haleluya. Haleluya. Bonde lilijaa huzuni, bonde lenye misiba, misiba yenye kuondokewa na watoto na wamama, misiba yenye kuondokewa na wazazi, misiba yenye kuondokewa na ndugu na jamaa, Bwana akageuza kuwa baraka kwako. Na jioni, asubuhi ya leo, Bwana akageuza hayo machungu kwako kuwa baraka. Bwana akageuze kilio chako kuwa baraka. Bwana akaondoe kila huzuni na kila chozi mbele zake, mbele zako. Kama alivyosikia kilio cha wana wa Israeli, akashuka mwenyewe kuja kuwakomboa. Aliyajua mateso yao na aliyaona, alisikia huzuni yao na aliiona, akashuka. Na asubuhi ya leo akashuke kwa ajili yako. Haleluya! Usikate tamaa, jipange. Haleluya! Bwana anaondoa aliyegeuza bonde la vilio kuwa baraka na mashangilio, anaweza kugeuza hata leo utasa wako ambao unauona ni aibu kufanya kuwa ni kicheko. Haleluya. Luka 1:25. Hutakiwi kulia, unatakiwa kujipanga. Hutakiwi kukaa kando ya njia kama Bartolomeo alikaa kando ya njia siku zote. Kaa njiani, kaa kisasa kwenye njia ya Bwana, kaa kisasa kwenye njia zilizonyooka. Ondoka katika njia zilizopinda. Kaa kisasa katika sheria ya Mungu. Mungu atatenda. Tunamuona hapa Luka aliyefika, Luka 1.
Luka 1:25. Hivi ndivyo alivyonitendea Bwana katika siku zile alizoniangalia ili kuniondolea aibu yangu mbele ya watu.
Haleluya. Huyo ni Elizabeth, mwanamke aliyekuwa tasa, mwanamke ambaye pia na umri ulikuwa umekwenda, lakini Bwana akamtendea katika utasa wake, akamwondolea aibu yake. Haleluya. Akamwondolea aibu yake, akabaki akisema kama historia, hivi ndivyo alivyonitendea Bwana wakati ule, sio ndivyo alivyonitendea saa hizi, ndivyo alivyonitendea. Kumbe mambo nayoyapitia yatakuja kubaki kama historia. Amina.
Amen.
Yatakuja kubaki kwako kama historia. Hiyo aibu unayoiona kuwa ni aibu itakuja kubaki kwako kama historia. Akamwondolea Elizabeth aibu, akampa mtoto. Maisha unayoyapitia yatakuja kubaki kama historia. Haijalishi leo ni house girl, unafanya kazi kwa watu, yatakuja kubaki kama historia. Jipange sawa sawa, simama na Mungu. Haleluya. Kinachotakiwa kujipanga, hebu uwe mwaminifu. Amina. Kuna dada mmoja Mungu alimtendea mema ya ajabu. Alikuwa ni house girl bwana. Hata mimi aliwahi kukaa na watoto wangu, ila alikuwa na roho nzuri. Unasikia roho nzuri? Anatoka kwake, alikuwa ajiriwa, anajua mama Devi ana house girl, anakuja kuwachukua kina Devi wangu na kina Sofi, anashinda nao. Ukirudi jioni amekunyoshea mpaka na nguo, amekufulia, na kule kwa tajiri yake anafanya vizuri kwa uaminifu. Na kanisani alikuwa mwaminifu yule dada. Amina. Alikuwa mwaminifu.
Kutoka uhouse girl alikuja kuolewa na mwanaume mwenye ni bachelor, yaani ana degree, tena degree nzuri ya mlimani. Si unasemaga hivi hivyo vingine sijui, basi ya mlimani. Hongera wewe uliyesoma mlimani. Unaona? Yule dada ana maisha mazuri sasa hivi. Alitembea na Mungu, alijipanga na Mungu. Usijione wewe ni house girl basi ni kitu cha kukataliwa. Iko siku, iko jubilee yako. Kuna mahali Bwana atakuja kukuinua, atakuvua hiyo taji ya majivu, atakuvika mashangilio. Usikate tamaa, hebu uwe mwaminifu mahali hapo ulipo kwa huyo bosi wako. Fanya kila kitu kwa uaminifu. Ujui Bwana, Bwana ni Mungu anayetuwazia mema siku zote. Mawazo yake ni mawazo mema. Acha kutangatanga. Leo unafanya hapa, unakimbia, siku mbili umekimbia, unakwenda kule. Hivi hiyo neema itakukuta wapi sasa kama una utulivu? Wadada mlioko hapa, mabinti mlioko hapa, hebu muwe na utulivu, jipangeni, simameni na Bwana. Vijana wa kiume mlioko mahali hapa, muwe na utulivu, simameni, jipangeni na Bwana, mtumikieni Bwana. Utakuja kusema kama Elizabeth alivyotamka kwamba hivi ndivyo Bwana alivyonitendea, kuniondolea hiyo aibu yangu. Itabaki historia. Yule dada ana maisha mazuri. Unasikia? Ana maisha mazuri. Sasa hivi ni mama mwenzetu, ni mtumishi wa Mungu, anamtumikia Mungu, ni mchungaji. Lakini yule dada mimi nilipookoka nilimkuta kanisani, yule binti anampenda Mungu, anamtumikia Mungu, anaheshimu kazi yake ya uwasigeli, anafanya kwa uaminifu. Usidharau hiyo kazi unaifanya mahali hapo ulipo, hata kama ni kijana unafanya kazi mahali popote ya bodaboda ya namna gani, hiyo kazi fanya kwa uaminifu. Kama ni bodaboda ya mtu fanya kwa uaminifu, kama ni bajaji ya mtu fanya kwa uaminifu, kama ni biashara mtu amekupa kuisimamia fanya kwa uaminifu. Tumefika mahali pengine tunasema mimi simwajiri mlokole kwenye biashara yangu, kwa sababu mkifika mnakuwa walegevu, mnakuwa wavivu. Hebu fanyeni vitu kwa uaminifu, hebu mjipange sasa na Mungu. Utakuja kuondolewa hiyo aibu, Mungu atakuinua. Yule dada sasa hivi ni mchungaji, wamejenga na mume wake, wana maisha ni hivi. Ukikutana naye unamwambia shikamoo, ukiambiwa kumbe alifanya kazi za usigeli, huwezi amini. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunayaona mambo mema ya Mungu. Amina. Usiwe kama Bartolomeo kipofu, mwana wa Timayo. Yeye alisimama kando. Kumbe siku nyingi angekuwa alipona, lakini alikuwa anakaa kando. Anakaa kando ya njia, anakaa kando ya njia. Neno la Bwana likipita, hili ni la fulani. Neno la Bwana likipita, hili alinihusu la mama Mwende. Likipita, hili la mama Fei. Likipita, mimi nakaa kando, alinihusu. Amen. Sikia ewe mtu wa Mungu ulioko mahali hapa. Yehoshafati aliambiwa jipange, msimame imara. Jipange kwa Yesu. Acha mizaha. Acha mambo ya kuyumbayumba. Leo niko hivi, leo nimesimama. Nikikaa siku mbili nimeanguka. Nikisimama nimesimama. Leo nimesimama, leo moto, wiki moto, wiki moto, wiki moto, moto kweli kweli. Wiki mbili zikipita hatukuoni tena. Moto umezima. Biblia inasema huo moto wa madhabahuni uendelee kuwaka daima, usiku na mchana, usizimike. Amina. Chochea moto uendelee kuwaka daima ndani ya madhabahu yako, ndani ya moyo wako. Huo moto usipoe. Moto unapozidi unapopoa ndipo unapoendelea kuteseka mahali hapo ulipo. Lakini unapoendelea kuwa moto, Moto. Hata kama ni jaribu nalipitia, lile jaribu linakuwa jepesi, linageuka kuwa kwako mashangilio. Tena unaona si kitu. Amina. Unaona kwako si kitu. Jaribu la kukataliwa unaona kwako si kitu. Waache hao wamepungukiwa. Au waache tu, wasamehe Yesu, hawajui walitendalo. Wanakutukana unasema hawajui walitendalo, achana nao. Ngoja niendelee na Yesu. Haleluya. Yesu analifanya jaribu linakuwa jepesi. Ukiuchumi umeyumba, unapokuwa umejipanga na Yesu, lile jaribu linakuwa jepesi. Hali ngumu ya maisha, mfumuko wa bei kama tunaouona ndani ya moyo wako, usikubali kubeba mfumuko wa bei, mbebe Yesu. Amina. Usikubali kubeba bati limekuwa gharama, mbebe Yesu. Usikubali kubeba sukari na sabuni zimekuwa gharama, mbebe Yesu. Amina. Usikubali kubeba mafuta ya nauli zinapanda, mbebe Yesu. Yeye ajua. Anasema watu wangu wanakuwa kama waliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao majani yake hayatapukutika hata wakati wa hari. Watu wangu wanaomtegemea Mungu, ndivyo tulivyo. Hata kipindi hiki cha uchumi mbaya, mfumuko mbaya wa bei, bei zimefumuka, hiyo 2000 na kutosha kuishi. Yeye aliyezidisha samaki watano na mikate, samaki wawili na mikate mingapi, wakala wanaume 5,000, anaweza kuzidisha hicho kidogo ulicho nacho, usiogope. Amina. Amina. Unapopokea hela yako umeipata, ni kimshahara ni kinini, haijalishi ni biashara ni nini, umepata hela yako, mwambie Yesu ulizidisha. Watu 5,000 walikula samaki watano na mikate miwili, wakala wakashiba, wakasaza na vingine vikaokotwa, yakajaa makapu 12. Ninaomba kazidishe hiki ulichonipa. Jipange kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna kidogo. Hicho kidogo huwa anakifanya kinakuwa kikubwa, anakigeuza kinakuwa maradufu. Huo mshahara mdogo unaopata kwa Mungu sio mdogo, unakuwa maradufu. Siku moja mimi pale ofisini, wenzangu walikuwa wakipata hela, Yesu, hazifiki hata tarehe 30 zimeisha. Sasa nilikuwa nawashangaa. Kumbe siku moja bwana, katika kutamka niko sasa hivi mshahara umepanda. Hela nyingi sana hizi. Hizi kwangu ni nyingi. Asante Yesu. Wakanishangaa, wao wananung'unika kwamba ni kidogo, mimi namtukuza Mungu nasema ni nyingi. Wao wakipokea tarehe 30 haifiki, lakini mimi zinakuja kuunganika na tarehe 1. Jipange. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kumbuka kutoa fungu la kumi. Kumbuka kutoa kilicho cha Mungu. Tumetembea kwenye laana, tunanung'unika, kumbe tumejilaani sisi wenyewe, kumbe tumejifungia milango sisi wenyewe. Ndugu, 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 acha kula mbegu, acha kutafuna mbegu. Mwaka kesho unahitaji kulima na kupanda. Mimi nakwambia hili kwa sababu nakupenda. Mchungaji huwa hawezi kusema kwa sababu mtasema yeye anavuta kwake. Mchungaji wetu amejitosheleza mwenzenu. Mzee wa watu hana hata shida na hivyo vya kwenu. Zaidi labda atoe atupe. Miaka yake ya utumishi wa umma yamtosha kuishi akajitosheleza kwa kila kitu. Sasa acha mapokeo mabaya, mapokeo potofu, mafundisho potofu tunayopandiwa huko nje, ama tunaruhusu adui anatupandia. Unasema kwamba wanatafuta hela kwa njia hiyo. Kama ni mama Mchomvu, mimi hata hela yako sihitaji. Ila nataka Mungu akufungue kutoka kwenye hicho kifungo, kwenye hiyo laana ya umaskini ambayo umejifunga mwenyewe. Unakula mbegu, unajilaani. Utakuwa kama nchi ya ukame. Anga lako litakuwa kama bati. Si ndivyo walivyosema katika Kutoka? Anga lako litakuwa kama bati. Acha kabisa mpendwa, acha kabisa mwana wa Mungu, acha kabisa mtu wa Mungu.
Hebu jitoe kwa Mungu. Acha kula mbegu, ni laana. Wengi wametembea kwenye huo ufukara pasipo kujua. Watu wanaomba we, wanamwombea we, kumbe anakula mbegu mwenzio. Hebu turahisishe mambo yawe mepesi, tufike mahali pale pa kusema mzigo wake ni mwepesi, na nira yake ni laini. Kwa Yesu hakuna mzigo mgumu, hakuna mzigo mzito, kila kitu kwa Yesu ni chepesi. Hiyo anasema tuleta tu 10% katika shilingi 10,000, leta buku tu, buku ambayo leo hii uweze hata ukanunulia mboga mboga. Amina, amina. Panauma, panauma, paume ili upone. Ora bashanda rabasika inda ramasika rabakuria. Tunaona katika kitabu cha Marko 5 mstari wa 22. Marko 5. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akisema, akimsihi sana, akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Haleluya. Akaenda pamoja naye na mkutano mkuu, wakamfuata wakimsongasonga. Alafu mstari wa 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi akisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Haleluya. Tunaona hapa Bartolomeo alikuwa na msiba, binti yake alikuwa anaumwa sana, hali ya kukaribia kufa, yuko mautini, yuko katika bonde la mauti. Akamwendea Yesu kumlilia kwamba Yesu, wewe binti yangu ana hali mbaya, yu katika hali ya kufa, ninaomba twende ukaweke mikono apate kupona. Wakiwa katika hali ile, anakuja mtu huko nyuma, anamwambia wewe usimsumbue bwana mkubwa, unamsumbua Yesu bure, yule binti yako ameshakufa. Huzuni nyingine naongee inaingia juu ya huzuni, ni machozi na ni msiba. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akawaambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, akifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Haleluya, haleluya. Kuna wakati mwingine unapitia katika mapito magumu, unapitia katika wakati mgumu, unaenda kwa Yesu. Ukiwa katika maombi unaendelea kulia na kuomba, unaendelea kulia na kuomba, linatoka neno huko, mtu anakuambia utalia mpaka lini? Kama Ana alivyokuwa analia, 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 mume wake akamwambia, wewe utakuwa wa kulewalewa mpaka lini? Haya mambo hayawezekani kabisa, wewe mama, we mama, we, hayawezekani kabisa, hayawezekani kabisa, utalia mpaka lini? Anatoka mtu. Lakini hutakiwi kukata tamaa. Tunaona mkuu wa sinagogi baada ya kuyapokea haya, kuyasikia haya, hakukata tamaa. Wamefika nyumbani, wamekuta watu wamejaa maombolezo, wanalia na nyimbo za maombolezo na mapambio.
Tutaonana mbinguni, tutaonana paradiso, zinaendelea mahali pale, tuonane paradiso, tuonane paradiso, zinaendelea mahali pale, mbinguni, mbinguni ni tambarare, zinaendelea mahali pale, zile nyimbo za wapagani. Yesu akasema, mnaomboleza nini? Mtoto hajalala, hajafa, huyo amelala. Amina, amina, amina. Usikubali adui auwe kipawa ulicho nacho. Usikubali maneno yauwe huduma ulionayo.
Amen.
Usikubali adui ya kukatishe tamaa juu ya kazi unayoifanya, biashara unayoifanya, ya kwamba hii biashara maisha ni magumu, hali ni ngumu, hii huwezi kufanikiwa. Usikubali. Yesu yupo kutia uhai mahali pasipokuwa na uhai. Amekuja kuleta uzima, tena uzima tele, ili wote tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Haleluya. Amini tu. Akamwambia mkuu wa sinagogi, amini tu, yote yanawezekana. Na wewe asubuhi ya leo, neno la Bwana linasema amini tu, kwa Yesu yote yanawezekana. Haleluya. Wakati mwingine una ndoto nzuri kwa ajili ya kuanzisha jambo fulani, yanakuja mambo yanakukatisha tamaa. Utaweza? Hali yenyewe nani atanunua? Biashara zimekuwa ngumu, kwanza sasa hivi pesa hakuna. Ndugu, usikubali kazi yako kufa, usikubali ndoto zako kufa, usikubali ndoto zako kuuawa na maneno ya watu. We songa mbele, songa mbele, mwamini Yesu, nenda kwa Yesu. Mkuu wa sinagogi, mtoto alipokuwa anaumwa aliondoka peke yake, sioni kwamba alisindikizwa na mtu yoyote, hakuna jamaa wala mtu aliyemsindikiza, alijitimukia huyo. Alipofika akamwambia Yesu, wewe, Yesu wewe, mtoto wangu anakufa. Amina, amina. Ndoto yako ni ya kwako mwenyewe. Ndoto ulionayo ni ya kwako mwenyewe. Acha kuambia watu mambo yako, wataiua. Washtukie tu wameyaona mafanikio yako, umefika unapepea yule,
Amina.
watakukatisha tamaa. Hata Nehemia, kina Nehemia alikatishwa tamaa alipokuwa anaujenga ule ukuta. Wako akina Tobias walimkatisha tamaa wakisema huu ukuta unaojenga hata ndege mwenyewe anaweza akavunja vunja na kubomoa tu. Mwingine anakuambia wewe utaweza wewe? Yaani fulani alijaribu yalimshinda, fulani alijaribu yalimshinda. Je, wewe utaweza? Sema mimi ni mimi na nimembeba Yesu ndani yangu, simba wa kabila la Yuda, yeye anayetia uhai mahali pasipokuwa na uhai. Amina. Anageuza jiwe kuwa chemchemi ya maji mengi. Haleluya. Anageuza mwamba kuwa vijito vya maji. Anageuza jangwa kuwa chemchemi za maji. Aligeuza jangwa kuwa bahari. Yeye anayekausha mito na vijito vya maji na chemchemi za maji atanitoa hata katika hili.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo acha kulialia. Anageuza matanga kuwa machezo. Zaburi 30:11. Zuia sauti yako usilie. Haleluya. Machozi yako yasiendelee kukutoka zaidi. Yes. Ndio. Naomba usome.
Zaburi 31:11 inasema, uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha.
Anageuza matanga yangu kuwa machezo. Haleluya. Anakuvua gunia na kukuvika furaha. Umevaa gunia, limekuwa ni vazi. Yesu mchana wa leo yupo kukuvua hilo gunia, yupo kugeuza kilio chako kuwa machezo, yupo kukuvika furaha. Wewe ambaye umekuwa Sayuni kwa muda mrefu ukilia na kuomboleza, Yesu amekuja kukufuta machozi. Haleluya.
Yeye anageuza matanga kuwa machezo. Zaburi 107 mstari wa 6
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao.
na mstari wa 19.
Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya na huwatoa katika maangamizo yao.
Haleluya! Jioni ya leo, mchana wa leo, Bwana akakuondoe katika dhiki yako. Bwana akakuondoe katika mateso yako. Bwana akaachilie sasa ukatoke katika hayo maangamizi, hayo maisha, watoto wako wakatoke kwenye hayo maangamizi. Sielewi umeshikiliwa kwenye maangamizi gani, lakini Bwana alienda akamponya mtoto wa Yairo, akamtoa kwenye mauti, akawatoe watoto wako kwenye hiyo mauti iliyowashika. Je, ni mauti ya elimu? Mimi sijui. Je, ni mauti ya ufahamu umekamatwa? Mimi sijui. Je, ni mauti ya kukosa ajira? Mimi sijui. Lakini asubuhi ya leo walipomlilia Bwana, aliwatoa katika shida zao, aliwatoa katika tabu zao, aliwatoa katika vifungo vyao, aliwatoa katika mateso yao. Bwana akakutoe mahali hapo. Bwana akaitoe ndoa yako katika maangamizi. Sielewi ni katika maangamizi gani, lakini yupo kukutoa kwenye hayo maangamizi, yupo kukukomboa kutoka katika hiyo maangamizi. Bwana akarejeshe furaha katika hiyo ndoa ambayo shetani ameichezea, ambayo ibilisi ameivuruga. Bwana akageuze kuwa furaha, Bwana akageuze kuwa macheko kwako. Asubuhi ya leo, kijana, uko hapo unatafuta ajira, ni muda mrefu umehangaika, yamkini unafanya kazi chini ya viwango vya elimu ulivyovisoma. Bwana akakuinue na kukuweka panapo nafasi. Bwana akakuinue na kukuweka panapo nafasi katika jina la Yesu Kristo. Binti ambaye uko mahali hapa, umemlilia Bwana kwa muda mrefu, umelia, unaona miaka inakwenda, miaka inazidi kusogea. Bwana akakujibu kwa wakati. Bwana akakujibu kwa majira haya na wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oraboshanda rabosika na makuria inda rabosika rabakuria ramasika oria mashanda rabosiki riboso mama mahali ulipo.